Umenieleza kuwa you carry yourself as an Atlantic woman. Unafanya kazi zingine doesn't make sense. What's up?
It's a long story. Maisha yalinipiga sana na ikabidi nianze upya. Hamna mtu anajua story yangu ya kweli na siwezi kuishi maisha yangu ya halisi au ya ukweli kabisa ambao wewe unayajua. Kuna vitu vingi sana nimeweka chini ya carpet.
I wish tungekutana mapema. We have a lot to talk about, Maria. Nimekuona nikapata nguvu. I'll come back to Tanzania kwa ajili yako.
Kweli.
So, wewe na Frank unampenda na uko tayari awe mume wako? That's Frank. Anafaa kunipeleka airport. Lakini ujifiche kwa room. Maria, nitarudi Tanzania kwa ajili yako. Nakuja. Kaka.
Yeah.
Twende, twende.
Vipi, uko tayari?
Niko tayari.
Hujasahau kitu, mbona umeenda inabidi za.
Sijasahau kitu, twende.
Ah, sasa tukarudi hapa.
Tuishie bro.
Let me check.
Bro. Niko sawa bro, tuishie.
Ah, angalia angalia tu, si unajua.
Frank, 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 twende wanachelewa. Tuishie.
Kuna harufu nimeisikia iko familia kidogo imenichanganya.
Haru? Nimejam. I'm kidding bro, ni pombe bana jana. Nileta msichana hapa nikamtengeneza. Ametoka tu sasa hivi bro.
Umeshindwa kukaza kabisa.
Ah, si mimi. Ni pombe. Twende bro. Tuishie. Ah, wazee. Twende. Twende, twende, twende.
Kwenye YouTube channel yetu. Ni kukumbushe tu kama ndio unajiunga na sisi kwa mara yako ya kwanza kabisa, basi usisite kugusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka kama subscribe, na usisahau pia kugusa kialama cha kengele ili uweze kujipatia kila habari na update zote ambazo tunakuwa tumekuletea hapa. Mimi ni Bonge Mnene and Bonge, utamalizia na neno mnene huko mbele. Leo tumekuletea story ya mtu anayejulikana kwa jina la Maria. Wengi wafuatiliaji wa tamthilia ya Maria huenda wengi wao wakawa wamemuona kwenye filamu hii ambayo imeandaliwa na bingwa wa filamu au mwandaaji mahiri kabisa nchini Tanzania anajulikana kwa jina la Lea Richard Mwendamseke almaarufu kama Ramata, ambaye anamiliki village yake au kijiji chake kinachoitwa Ramata Village Entertainment, moja kati ya sehemu pekee ambayo inawakutanisha wasanii wakubwa na wanafanya poa zaidi. Unaambiwa moja kati ya watu ambao wanalipa vizuri, kati ya madirekta wanaolipa vizuri nchini Tanzania, huwezi kutaja jina la kuacha kutaja jina la Ramata. So leo tumekuletea mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Mimas, almaarufu kama Maria wa Jua Kali. Wengi wanaweza wasimjue zaidi, lakini leo tumekuletea updates kwa uchache zaidi kwa kile ambacho umeruhusu watu wengi wakijue. Hiki ndicho ambacho tunakuletea hapa leo. Kwa haraka haraka naomba nikupe hii updates kwa haraka haraka. Naomba Mimas alizaliwa June 21 mwaka 1992.
Huko nchini Ufaransa. Na huyu ni mwigizaji na media personality ambao naambia alizaliwa huko. Kwa majina yake kamili anaitwa Mariana Namshari Mdee, ambaye kwa sasa tunaona ana zaidi ya miaka 30 kama na moja hivi. Alizaliwa huko nchini Ufaransa, na unaambiwa kwa kipande cha elimu alisoma huko Kampala International University, ambako kituo kiko huko Gongo la Mboto, ambako alisoma sheria. So kwa professional yake Maria ni mwanasheria mmoja mzuri zaidi. So lakini kazi yake ni mwigizaji, media personality pamoja na mwimbaji. Hiyo ndio profile yake. Lakini unaambiwa alianza kazi ya muziki mnamo mwaka 2017, huko ndiko ambako alianza. Lakini unaambiwa kwa haraka haraka unaambiwa Tanzania Ambassador is, baba yake alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, na ambako baadaye tunamwona ana ndugu yake ambaye anajulikana kwa jina la Vanessa Mdee. Sawa jamani, ndugu mmoja ni mkubwa na mmoja mdogo. Mimasi ni mdogo, lakini tunamwona Vanessa Mdee yeye baada ya kuona anafanyiwa figisu figisu sana kwenye muziki akamwacha na aendelee na maisha mengine. Na unaambiwa ana Olds LLB kutoka Kampala International University, hii ni Tanzania. Lakini unaambiwa huyu mdada alianza career yake ya muziki mnamo mwaka 2017, lakini kwa mara ya kwanza aliachia ile EP Extended Playlist ambayo ilikuwa inaitwa The Lords, ambayo ili contain au ilijumuisha zaidi ya nyimbo 6. Lakini mwaka 2019 she was the part of Coke Studio African 2010, yaani unaambiwa mwaka 2019 alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walishiriki ile Coke Studio huko nchini South Africa. Lakini unaambiwa she had things worked, na amefanya kazi na watu wengi zaidi kama Alaje the DJ pamoja na Barnaba Classic AY, Dogo Janja, bila kumsahau Marioo ambaye kwa mwanzo alisema ni mpenzi wake, lakini tukaona mambo yameenda hivyo na ikawa imeshevo. Kama tulivyokuambia alianza mitikasi hiyo ya kuigiza pia mwanzoni mwa mwaka 2019, ambako pia alicheza kama Sofia kwenye movie moja inaitwa You Again, na ambayo ilikuwa imeongozwa au directed na mtu mmoja, na Mkenya mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Nicky Mutuma. Lakini mwaka 2021 alianza rasmi kucheza kama Maria kwenye filamu ya Jua Kali ambayo inapatikana kwenye kingamuzi pekee zaidi nchini Tanzania cha Maisha Magic Bongo channel namba 160 ambayo inaruka kila siku ya Jumatano mpaka siku ya Jumapili kuanzia mishahara ya saa 3:30 mpaka saa 4:30 usiku. Kama unavyoambiwa kwa baadhi ya nyimbo ambazo amekwisha kuachia, ameachia nyimbo kama Niguse, One Night ambayo amemshirikisha Kangwe Mungai, lakini kuna Lengtons bila kusahau Mua ambayo amemshirikisha Marioo pamoja na Young Lunya. Kuna Niache, kuna Mdogo Mdogo ambaye amemshirikisha Nikki wa Pili. Lakini single release hizo zilikuwa ni singles, lakini single release ndio hiyo Raha ambayo amemshirikisha Marioo, Una ambaye ameshirikisha Young Lunya pia pamoja na Marioo. Kuna O ambaye amemshirikisha Baddest 47, bila kusahau Michael Siwe Kiesa, Mua Wenge, X ambaye amemshirikisha bosi mkubwa zaidi nchini anajulikana kwa jina la Mwana FA. Tamani haina maana Kondoo. Hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo mwanadada huyu ameziachia. So kwa haraka haraka nadhani kuna update ambayo tunakuwa tumeipata hapo, and uweze fahamu tupo kuhakikisha tunakuletea kila habari zote zinazohusu Jua Kali na pamoja na movie zingine zote. So tutakuwa tunamgusa mmoja mmoja. Wacha kufanya, hakikisha tu umegusa maandishi mekundu chini ya hii yanasomeka kama subscribe, na usisahau pia ku turn on notification ili uwe mtu kwanza kupata kila updates na habari zote ambazo tunakuwa tumekuletea hapa. Subscribe nao kwenye YouTube channel yako. Usisite pia kuachia comment yako, ni nini unatushauri tufanye, kipi kiongezeke.